Biblia inasema habari zake zikaenea katika Shamu yote, na watu wa kila aina wenye shida za aina mbalimbali. Biblia inasema waliokuwa hawawezi, waliokuwa na madhaifu, waliokuwa na mateso, Biblia inasema Yesu aliwaponya.
Amina.
Nataka nikwambie kwamba jioni ya leo Yesu atayaponya maisha yako. Nataka niseme ya kwamba Yesu ataponya nyumba yako. Nataka niseme ya kwamba Yesu ataponya watoto wako. Yesu ataponya maisha yako. Haijalishi ya kwamba umeteswa na mateso ya namna gani, haijalishi ya kwamba umeteswa mateso ya namna gani, lakini nataka nikwambie kwamba jioni ya leo ziko habari njema za ufalme wa Mungu ambazo ni habari za Yesu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu ile sura ya 5 na mstari wa 17, Biblia inasema wakati Yesu alipokuwa akifundisha walimu pamoja na Mafarisayo pamoja na walimu na waandishi na watu aina mbalimbali, Biblia inasema ya kwamba uweza wa Bwana ulikuwapo ili apate kukuponya.
Amen.
Nataka niseme kwamba uko uwezo wa Mungu katika jioni ya leo, na huo uwezo wa Mungu utakuponya bila kujali ya kwamba umeteswa na madhaifu ya namna gani, bila kujali ya kwamba mapepo yamekutesa kwa namna gani, lakini nataka nikwambie kwamba uko uwezo wa Bwana uwezao kuponya hata yale yasiyowezekana kwa mikono ya wanadamu, hata yale yasiyowezekana kwa akili za kibinadamu, hata yale yasiyowezekana kwa elimu za kibinadamu.
Amina. Amen.
Uko uwezo wa Mungu ambao jioni ya leo uko mahali hapa kwa ajili ya kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Na mpaka Yesu anahubiri habari njema, ina maana ya kwamba ziko habari mbaya. Inawezekana unazo habari mbaya katika maisha yako, inawezekana unazo habari mbaya kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, lakini katika jioni ya leo ziko habari njema za ufalme wa Mungu ambazo zikitamkwa katika maisha yako zinaweza kubadilisha maisha yako, zinaweza kubadilisha mama wako, zinaweza kubadilisha binti wako. Mimi unayezungumza mahali hapa jioni ya leo ni mmoja kati ya watu ambao waliwahi kusikia habari njema na nikaweza kuziamini hizo habari na zikabadilisha maisha yangu bila kujali ya kwamba mimi ni dhehebu gani. Nataka nikwambie kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya watu wote, na Biblia inasema kwamba aliwaponya watu waliokuwa hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unayeniona nilikuwa nina dini yangu, mimi nilikuwa ni Muislamu, lakini nataka nikwambie kwamba siku niliposikia habari za Yesu nikakutana naye katika maisha yangu, aliyabadilisha maisha yangu, alibadilisha binti wangu, alibadilisha mama wangu. Na mimi nataka nikwambie katika jioni ya leo, hizi habari njema ninazozihubiri, ukiziamini katika maisha yako, liko jambo ambalo Mungu atafanya, kipo kitu ambacho Mungu atatenda katika maisha yako iwapo utaziamini habari hizi. Hizi ni habari za uhakika, zimethibitishwa, zimethibitishwa. Tumeona matendo ya Mungu katika maisha yetu. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo, tunapotangaza habari hizi, tunajua kile ambacho Yesu alifanya katika maisha yetu, hata yale ambayo walishindwa wazazi wetu, hata yale ambayo walishindwa ndugu zetu, tulipoziamini habari hizi njema, nataka nikwambie Yesu alibadilisha maisha yetu. Biblia inasema Mungu hana upendeleo kwa kila atakayemwamini, hana upendeleo. Haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma, haijalishi una cheo, haijalishi una cheo, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, ukiziamini habari za Yesu, nataka nikwambie kwamba Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu atabadilisha mfumo wa maisha yako, atabadilisha kila kitu katika maisha yako. Nataka nikwambie kama hujamwamini Yesu katika maisha yako, ama kama bado hujazikubali hizi habari njema, nakupa shauri katika jioni ya leo. Inawezekana umesikia kwenye mikutano mingi, inawezekana umesikia kwenye maredio, inawezekana umesikia sehemu nyingi mbalimbali, lakini hujawahi kumwamini Yesu. Katika jioni ya leo, nataka nikupe shauri ya kwamba mwamini Yesu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mwamini Yesu katika maisha Maisha yao ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo haina maana yoyote. Hata kama unasali, hata kama wewe ni mwimbaji, hata kama wewe ni mtu fulani ambaye una cheo kikubwa kanisani kwako, inawezekana wewe ni mzee wa kanisa, inawezekana wewe ni shemasi, lakini kama hujampa Yesu maisha yako, nataka nikwambie mambo yote unayofanya hayana maana katika maisha yako. Kitu cha maana katika maisha yako ni kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema katika Yohana 3 ule mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Na mstari wa 17 unasema yeye asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la Mwana wa Mungu wa pekee. Kitu cha maana katika maisha yako, nataka nikwambie ni kumwamini Yesu, sio swala la kusali dini fulani. Unajua kuna watu wengine ukisema nao habari za wokovu, anakwambia mimi nina dini yangu, unajua mimi nina cheo changu, unajua mimi nina mchungaji wangu. Sio swala la mchungaji. Nataka nikwambie habari ya wokovu ni kati yako na Mungu, ni kuishi kwa nguvu ya Mungu, ni kuishi kwa kuitegemea nguvu ya Mungu, kukataa kutegemea wanadamu, kukataa kutegemea mapepo, kukataa kutegemea wachawi, kukataa kutegemea